Shamsi Elmi ni katibu mkuu wa taasisi ya Dhi Nureyn Islamic Foundation. Idi Mbaraka kwa wote wanaotutazama. Vile vile ningependa tuwape pole Watanzania wote kwa msiba wa mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Leo tuko katika eneo hili la shamba letu la Dhi Nureyn kuchinja sadaka ya Idi kubwa, na takriban tunachinja ng'ombe 105 na mbuzi 250. Hizi ni sadaka ambazo zimetolewa na Waislamu mbalimbali wa humu ndani na taasisi kutoka nje ya nchi, kutoka Uingereza na kwingineko, kwa ajili ya kuweza kuwapa mkono wa Idi Waislamu wa Tanzania ambao wanasherehekea Idi hii, kwa kuwagawia nyama, ikiwa ni moja katika ibada muhimu katika ibada za Kiislamu, nayo ni ibada ya kuchinja iliyoanzishwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo sadaka hii itagawiwa leo katika vijiji vyote takriban vya mkoa wetu wa Iringa na mji wa Iringa na viunga vyake. Watalengwa watu maskini, wajane, mayatima, wasiojiweza na makundi yote ya kijamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada wote ambao tumepewa na vitengo mbalimbali vya serikali mpaka tumekamilisha zoezi hili la uchinjaji ambalo litaendelea mpaka siku ya kesho. Ng'ombe takriban 105 na mbuzi karibu 250 ambazo zitachinjwa katika siku hiyo. Ni kweli kabisa, tulikuwa swala la janga la corona ni swala ambalo tulikuwa hatutarajii kwamba litamalizika mapema. Kulikuwa kuna kauli nyingi za kuonyesha kwamba watu watakufa barabarani, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ametuepushia janga hili, pamoja na kuwa bado lipo, lakini athari yake sio kubwa sana, na tumeweza kusherehekea Idi hii kubwa bila wasiwasi wote. Kama leo tunachinja katika mkusanyiko mkubwa wa watu na tutagawa bila matatizo yote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya aliyotupa.
Bismillahirrahmanirrahim. Jina naitwa Sheikh Abdulsalam Ahmed Ayub, mkuu wa misikiti ya Dhi Nureyn Islamic Foundation na mkuu wa walimu katika taasisi ya Dhi Nureyn Islamic Foundation Taifa. Swala hili la ugawaji wa nyama si mara yetu ya kwanza, ni mara nyingi masharti tumekuwa tukifanya hivyo kupeleka vijijini, na hivi tunataraji baada ya kumaliza hili zoezi hapa tutapeleka vijijini ili kuweza kuhudumia watu ambao wale ambao wenye hali wasiojiweza. Kwa taasisi yetu katika slogan yake ni hivyo kwamba ni taasisi imeundwa kwamba ni taasisi ya kusaidia ya kijamii na inasaidia jamii wale ambao wasiojiweza. Kwa hiyo tuna majukumu yaliokuwa makubwa sana kwa kufanya hivyo, kwa sababu ndio utaratibu wetu sisi. Na hili zoezi si hapa tu, inafanyika Tanzania nzima, mahala ambayo inapatikana vituo vyetu, hata mahala ambapo hapatikani vituo vyetu, kwa wale ambao wanahitajia kuwapelekea vitu kama hivi, huduma kama hizi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo ametujalia sisi kupata vitu kama hivyo, na tunaomba na wengine nao wapate waweze kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, ili siku ya leo waweze kusherehekea vizuri inshallah. Na sikupelekea wasiojiweza, kupelekea mayatima, kina mama vile vile ambao wasiokuwa waliofiwa, ambao tunaita wajane. Hii ni kazi yetu sisi Dhi Nureyn Islamic Foundation. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie insha Allah tuweze kutekeleza yale ambayo tuliyoahidi na kuiahidi serikali yetu kwamba katika usajili kwamba haya tutayafanya insha Allah.
Nitaja jina Yusuf
Unaitwa Yusufu nani?
Ibrahim Mnyela. Mimi nawashukuru kwa kweli, kwa sababu msaada huo na sisi utatusaidia kwa maendeleo ya mbele kwa maana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Haruna Hussein Mwenye, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi na taasisi ya Dhi Nureyn Islamic Foundation. Islamic Foundation ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo mengi kama jinsi unavyoona hapa, wanajishughulisha na mambo ya uchinjaji katika swala la udhiya, wanajishughulisha na masuala mazima ya kusimamia misikiti mbalimbali na madarasa mbalimbali na katika nyanja zote za elimu. Wanashughulika vile vile na masuala mazima ya uchimbaji wa visima. Kwa maana taasisi yetu hii inafanya mambo mengi sana ambayo yanagusa moja kwa moja jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa jamii ambayo imezunguka waelewe hivyo na waige mfano wa taasisi hii. Ni taasisi ambayo inajitahidi sana katika kusimamia maendeleo ya Uislamu katika eneo la Iringa na nje ya Iringa katika mikoa mbalimbali ambayo taasisi hii ipo.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa, au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.